Songea TV.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ezra William Ogera, mimi ni mkuu wa shule ya sekondari ya Matogoro. Tunapenda kumshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha 2018 19, 19 20 ameendelea kuiona shule yetu na kukabiliana na changamoto za uhaba wa madarasa pamoja na madawati katika shule yetu. Kwa mfano, kwa mwaka 2018 19 Mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea alitutetea shilingi milioni 13 na laki 4 kwa ajili ya kukamilisha vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi. Kwenye jengo lile wananchi walikuwa wamejenga hadi hatua ya renta. Kwa mwaka 2019 2020 Mheshimiwa mkurugenzi alikuwa ameleta shilingi milioni 15 laki 8 91 na 880. Hizi fedha ni kwa ajili ya kukamilisha darasa ambalo lipo mbele yetu, na unaona sasa hatua ya kuweka milango inakwenda na hatua ya viti tayari inaendelea. Na sisi kama walimu wa Matogoro Sekondari tunachomwahidi mkurugenzi ni ufaulu, na yeye anaweza kawa shahidi hata katika matokeo ya mwaka huu. Kutokana na watoto kukaa sehemu nzuri, tayari shule yetu imeenda kupata 1 ya 9 ambayo ni single digit kutoka kwenye shule za kata. Hii yote ni kutokana na jitihada ambazo mheshimiwa mkurugenzi pamoja na mheshimiwa madiwani na watumishi wote wa manispaa wanafanya kwa ajili ya shule ya sekondari ya Matogoro.
Kwa kweli mpaka sasa hivi uhaba uliokuwepo ulikuwa ni kwa hawa watoto ambao wamekuja waliosajiliwa mwaka huu kidato cha kwanza ambao walikuwa 221, ambapo tulikuwa ingetokea shida kubwa kama haya madarasa yasingejengwa, lakini mpaka sasa hizi kidogo yamekidhi. Kidato cha kwanza tumepokea wanafunzi 221. Baada ya kuwepo kwa haya majengo, kwa kweli wanafunzi wanakaa vizuri huko madarasani vizuri kabisa, hakuna shida sana.
Kwa jina naitwa Janet Godfrey Katojo, nasoma kidato cha 4 Arts Matogoro Secondary School. Mwanzo kabisa madarasa yalikuwa ni machache sana. Kwa hata darasani mtu kukaa kusoma, yani ukae kusoma kwa raha kwa sababu madarasa ni ya shida, watu mnakuwa wengi mnabanana, lakini sasa hivi tulivyojenga madarasa haya mapya tunasoma vizuri kwa raha kabisa, na watu ambao walikuwa hawaji shule sasa hivi wanakuja sababu madarasa yako mengi na tunasoma vizuri na ufaulu pia unaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Pia tunashukuru sana serikali kwa kutusaidia kujenga haya madarasa. Naomba wazidi kutujengea madarasa mengi mengi ili tuweze kusoma vizuri na tuweze kufaulu.
Kwa majina anaitwa Austin Peter Hela, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka sekondari ya Matogoro. Wakati mimi nakuja kuanza form 1 hapa kulikuwa kuna majengo machache sana madarasa. Kwa hiyo ilikuwa inatupa shida sisi kama wanafunzi kukaa na kujisomea vizuri. Tulikuwa tunakaa darasa moja zaidi ya wanafunzi 72 na kuendelea. Ila tunamshukuru mwalimu wetu na serikali kwa ujumla kwa kuturahisishia kutujengea majengo haya mapya ambayo yanatusaidia sasa hivi tunasoma kwa vizuri. Kwa ufaulu yametusaidia, maana shule toka imeanza haijawahi kupata division 1 toka imeanza 2007. Sasa kwa kuwa kuongezeka kwetu kwa madarasa na yenyewe imechangia kwa shule yetu kufaulu vizuri. Kama 2019 2020 matokeo yamekuja division 1 zimefika 4. Pia division 2 zipo kama 10 hivi na zero zipo chache. Sasa hiyo inatupa hamasa sisi wanafunzi kwa ajili ya kujisomea.
And the subtopic is binary operation. And today we are going to look on brackets in computations. Bracket in what? Computation. Yes. When we say bracket in computation, we directly move to the so-called BODMAS. To what class? BODMAS. Irene?
In BODMAS B, it means brackets.
These brackets. Okay, thank you. These brackets, is it?
Yes.
Brackets.